Tukizungumzia mwaka jana tuliweza kuondolewa katika msururu wa HSBC, na ndizo basi jitihada ambazo timu ya taifa inajukumika sasa hivi kuhakikisha kwamba tunarejea pale mezani pa wakuu. Tuangazie taarifa nyingine, ni kwamba maandalizi ya kushiriki michuano ya kitaifa kusaka kikosi kitakachowakilisha Kenya katika Olimpiki ya walemavu 2024 kule Paris, mashindano ya dunia kule Japan mwezi Mei na michezo ya Afrika kule Tunis yameshika kasi, huku wanamichezo wakijinoa bwana. Baadhi ya wanamichezo hawa ni Mary Nakhumicha Zakayo ambaye analenga kurejea katika mashindano ya kimataifa baada ya takriban miaka 11. Nilizungumza naye mazoezini mapema hii leo ugani Nyayo na kukuandalia taarifa hii. Tizama mahojiano yetu naye.
Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Mwaka mpya, maazimio mapya na malengo pakubwa umeyaweka. Mary Nakhumicha Zakayo, wengi wanakujua kwa kutamba uwanjani, lakini hawakujui vizuri. Hebu jieleze kwa mashabiki wako, tuanze tu.
Mi kwa majina ni Mary Nakhumicha Zakayo. I'm the best player in the world, javelin, discus and shot put.
Leo nimekupata ukiwa mazoezini na hii inaonyesha kwamba upo tayari kwa ajili ya mchujo wa kitaifa ambao utakuwa unaandaliwa kule Eldoret kuanzia tarehe 18. Umejiandaa vipi?
Nimejiandaa sawa sawa. Ingawa qualification iko juu sana, but nimejiandaa, najua naenda kuperform.
Baadhi ya vitu ambavyo unaangazia kuona kwamba unaboresha sasa hivi.
Kwa sasa huwa na train na trainisha wenzangu wenye wanakuja. Hata kesho tuko nao hapa. Nataka hawa pia wawe the best player in the world kama mimi. Yeah.
Tuanze tu na safari yako kwa ufupi tu, tuelezee safari yako imekuwaje kiasi cha kufika kuwa nguli zaidi.
Safari ya kufika mazoezini ni kutumia magari. Natoka sehemu za Dandora nakuja mpaka town, nachukua kutoka town mpaka hapa Nyayo Stadium. Yeah.
Kisha katika mchezo huu safari yako sasa imekuwaje?
Safari imekuwa mzuri sana katika huu mchezo kwa sababu ukicheza vizuri kuna una meet friends outside, unajua mengi sana about sports. So sio ati unaweza sema huwezi jua kitu chochote. Unajua how vile unaweza train, vile unaweza trainisha wenzako.
Ulianza lini? Pakubwa mmoja akijiuliza ulianza lini, ukiwa na umri upi? Kisha tupatie baadhi ya mashindano ambayo umeshiriki katika miaka yako yote kufikia sasa, medali ambazo umeshinda, na je, unaazimia nini?
99 niliweza kupata gold, silver and bronze. All African Games 2002 pia nikapata gold and silver South Africa. Nikakuja Beijing China nikapata silver. Kukuwa na javelin nikapata silver kwa discus. Tumekuja 2004 Australia nikaweza kupata silver, bronze na silver. Alafu tukakuja London 2012 nikakuwa the best player in the world kwa javelin na discus. So after 2012 ile ofisi ambayo ilikuwa ya madam mwenye alikuwa kwa ofisi kama chairman, so ilikuja ikakuwa very difficult because unaweza train uperform, but ikifika the last traveling huwezi pata jina yako kwa list. So ikakuwa ngumu sana mpaka ile mtu ambaye amekaa kwa ofisi for almost 10 years akiwa kwa ofisi, wakati ametoka. So tumepata new chairman Ronald Mirale, so ameamusha michezo mingi. Sasa tumerudi full in mazoezi, turudishe hizo medals zenye zimepotelea nje kwa wakati ambapo madam alikuwa kwa ofisi, Madam Agnes.
Unajua wengi hawajui kwamba hasa ulianza kama mrushaji mkuki na huko sasa wewe ni nguli zaidi. Waelezee kidogo.
Mimi nilianza nikiwa shule, nikiwa mtoto mdogo sana, around 9 years.
Sports ndiyo imenilea nikiwa mtoto, natoka shule naingia sport, natoka shule naingia sport.
Wapi uko haswa?
Nilikuwa nasoma Nyapondo Rehabilitation Center, nikakuja Nairobi, nika Makoto International Ministry, kulikuwa na shule pia, nikaendelea nikamalizia hapo. Na wakati nilimaliza shule na nikaendelea tu na sport. Yeah.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na tuzo ambazo umepata. 2012 ni baadhi ya mwaka ambao utaukumbuka zaidi ulipotuzwa kule kimataifa, na mwaka 2008 pia ni mwaka ambao utaukumbuka zaidi. Umetuzwa mara mbili kama mchezaji mwenye ulemavu ama mwanariadha mwenye ulemavu bora zaidi nchini. Mataji kama haya yanakupa motisha gani kila siku?
Hii inanipa mtisha mkubwa sana kwa sababu wakati nilipata hiyo rekodi ya world, kukuwa the best player in the world, Africa, Kenya, ilinipa mtisha mkubwa sana kwa sababu ilikuwa upinzani mkali sana. Tulikuwa 400 ladies wenye tulikuwa tunapigania hiyo the best player in the world. So wakati waliingia kuangalia medals zenye nimepata na vile nimerusha, niliweza kuwashinda wote. Yeah.
Kwa wakati mmoja na kufuatilia, uliwahi kujitosa katika unyanyuaji uzani, wanasema kwamba weightlifting na powerlifting, kule kuliendaje?
Powerlifter huwa sometimes huwa nafanya kwa sababu hiyo inatusaidia kukua strong, and then pia kuna kuanga na competition ya hiyo, but ile ambaye ilinifuta zaidi ni hii ya kurusha javelin, shot put na discus. Yeah.
Kisha kule Eldoret sasa tutegemee nini? Unajua wapinzani pia wapo na pia wanatafuta nafasi ambayo unatafuta, unawaahidi nini?
Mi nawaahidi wakuje uwanjani tung'ang'ane. Tung'ang'ane tuone mshindi ni nani. Yes. Yeah.
Na baada ya pale, baada ya kupata nafasi, tutarajie nini kutoka kwako hasa unapowakilisha Kenya sasa kimataifa?
Hapo nataka kurudisha medali zangu zote zenye zimepotea hapa katikati wakati madam alikuwa kwa ofisi. Na zikapotelea nje hivyo. Sasa nimerudi kirasmi, nataka kurudisha hizo medali zenye zimepotea. Yeah.
Baadhi ya changamoto ambazo unapitia zieleze, funguka.
Changamoto yenye tunapitia sana sana ni mambo ya transportation. Unajua hizi vitu za kurusha lazima upitie gym, hiyo pia inaturudisha nyuma sana kwa sababu ukirusha sana sana power mingi sana lazima upitie gym, na kama huna gym huwezi perform vile unataka. Hiyo ndio changamoto sana inatufinya sisi people with disability, and then pia transportation movement pia hiyo inatusumbua sana.
Ukizungumzia hayo pia utakosa kuzungumzia kuhusiana na mwaka huu, malengo yako ni gani haswa?
Malengo yangu ni kuperform.
Weka matokeo mazuri.
Yes, ni kuweka matokeo mazuri vile nilikuwa. Yeah.
Kimchezo, unahisi kwamba serikali imeweza kupiga jeki hasa michezo tofauti ya wale wanariadha na wachezaji wenye ulemavu?
Serikali yetu inatusaidia, inatusimamia vizuri sana. Kama tuko na trip, serikali huwa wanashughulika sana kwa kila jambo. Hakuna siku wametuleti down. Tukienda kwao tuseme tuko na safari, wanashughulika, hawajawahi tuleti down. Yeah.
Una uwezo wa kuwa sasa kocha kutokana na idhibati yako na vile umekuwa katika mchezo huu kwa muda mrefu na pia kuingia darasani, hili linakupa uwezo gani hasa siku za usoni?
Wakati wa sasa naweza sema, naweza jivunia ama naweza sema ya kwamba ukitembea katika province zetu za Kenya, performance yenye players wana perform ni mimi huwa nawatrainisha, na nataka pia hao wawe champion kama mimi. Niko nao hapa na hapa nikiwatrainisha pia. Yeah.
Na wakati unapiga nao mazoezi, taja tu baadhi ya sehemu ambazo sasa hivi umezuru ama una timu yako ambayo umeanzisha, na je, mnafanyia wapi mazoezi?
Mazoezi tunafanyia hapa Nyayo Stadium. Twashukuru manager wa hapa kila wakati Welcome vizuri anytime ukitaka kutrain una train. So players wenye niko nao hapa na watrainisha saa hii wana perform vizuri, nina imani ya kwamba tukienda Eldoret tunaenda kuperform vizuri sana. Yeah.
Nikiingia sikupata ukiwa na msaidizi ambaye anaweza kuchukulia vifaa vyako ukirusha hapa na pale. Hili kwako linakaa vipi? Unajimudu vipi?
Hii inaweza sema ya kwamba ni a part of training, and then myself is a professional player, a professional coach. So I don't need a lot of nini msaidizi ambaye anaweza nisaidia kwa sababu najua kila kitu chenye nataka na nifanye na nipate medals. So anytime nikitaka kuja mazoezi nakuja peke yangu. Ile siku ambaye macoaches wenye tuko nao hapa kila wakati pia wakitusaidia kama Caroline Mabel, kama kesho tuko na yeye hapa, anatusaidia hapa pale na pale, tukitupa analeta. But mimi upande wangu kama professional player ama professional coach, niko sawa. Yeah.
Kwa chipukizi ambao wanataka kuwa kama wewe, wanataka kufuata nyayo zako, ushauri upi ambao utawafaa kutoka kwako?
Mi huwa nawaeleza ya kwamba sports tunaambiwa ya kwamba ni kazi na ni kujituma na ni bidii, kwa sababu usipofanya bidii pia huwezi pata kile unataka. Unajua saa zingine huwa tunaangalia ya kwamba I think huwa unaelewa, Mungu alituambia ya kwamba usipofanya bidii ama usikule jasho ya mtu kwa sababu hufanyi bidii. So ni vizuri ufanye bidii ndio kule jasho lako. That's why mi huwa namwambia fanya bidii ukule jasho lako, ni mzuri sana. Yeah.
Fanya bidii ukule jasho lako. Tukimalizia swali la mwisho tu, kuna wale wanariadha wachezaji ambao ukiwaangalia wanakupa motisha kila siku sana, ni nani hawa?
Kwa sasa wale ambaye wenye wanaweza nipa mtisha pengine hawa wenye natrainisha wakikuja. But kwa sasa mi mwenyewe bado niko mbele. Yeah.
Hakuna ambaye unaangazia ambaye yupo kimataifa ama au humu nchini?
Humu nchini bado hakuna. Ndio ninawaleta, nataka tupishane kabisa mpaka washindane, tushindane mpaka wanishinde.
Kwa mashabiki zako ambao wanakutizama kupitia KTN News,
Wenye wananitazama, mimi mnanijua sana, nimeinua flag ya Kenya kwa muda mrefu. Ukiona niko na 30 gold, 5 silver, 5 bronze, hii kukuwa kazi rahisi. So niko hapa leo, kama hunijui vizuri unijue, aje Eldoret ama akuje Nyayo Stadium nimtrainishe pia yeye awe champion.
aje Eldoret.
Yeah.
Shukran sana na kila laheri.
Asante sana. Yeah.